Mtazamaji wa Big Time Media popote ulipo, natumai mzima wa afya. Tupo maeneo ya Mabibo huku, nimemfuata James Kibazange Dogi la Kivita, ni kuelekea tu Payback Night tarehe 15 Julai 2023 ambako Ramadhani Pido anaenda kukutana na kisiki hiki dogi wa kivita James Kibazange. Tupo hapa tumsikilize James amejipangaje, amejiandaaje ama amewaandalia nini wana Mabibo na Watanzania kwa ujumla hiyo tarehe 15. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tumsikilize dogi la kivita na lipi la kutuambia.
James Kibazange Dogi la Kivita anachotaka kuambia tarehe 15 nataka nikatoe funzo. Naenda kutoa funzo kwa watoto wanaopiga piga makelele, wanaongeongea sana, alafu wakipelekewa mechi wanataka wekewe magari, wanataka wekewe pikipiki. Duniani kote hakuna mtu ambaye anaweza kuwekewa gari akawekewa pikipiki wala bajaji, watu wanagombania mikanda. Ila sasa naenda kutoa funzo. Ramadhani Pido, nimekupiga mara ya kwanza, safari hii huwezi kwenda kumaliza. Na hasira na nimekuja na gazabu. Kijiji changu chote kinaniamini na kimenituma kazi, naenda kufanya kazi. Umetumwa na familia yako. Ila mimi nakwambia Ramadhani Pido, safari hii kazi unayo. Siongei sana, mikono ndio itaongea tarehe 15. Ya, ni kweli sijaonekana muda mrefu, lakini sio kama sijaonekana muda mrefu, nilikuwepo nimekaa tu, nilikuwepo nipo kambi. Nilikuwepo nimejificha, nilikuwepo nanoa makali yangu, nishanolea, yapo tayari. Kwa hiyo ni shoka moja mbuyu chini, wajiandae. Nimerudi, yani safari hii sitaki kumaliza na mtu, najua nikishamaliza na nyinyi najua kinachotokea. Ila safari hii hamwezi kumaliza, mjiandae. Ramadhani Pido, utalia na familia yako. Na waahidi KO knockout mapema sana. Sisemi raundi ngapi, ila Ramadhani Pido analala. Na kama baba yake, mama yake, familia yake na tabia kuja kumwangalia Ramadhani Pido, raundi hii wasije kumwangalia mtoto wao kwa sababu ulingo utalawa damu. Watakuja pale mwisho wa siku wataondoka wanalia vichwa, mikono yao watashika kichwani. Naambia tarehe 15 wamenituma kazi, utawala wa Matembo, familia yangu na mama kwa ujumla pamoja na baba wote wamenituma kazi pamoja na watoto. Napendwa na kila mtu, napendwa na kila aina ya watoto, napendwa na kila rika. Kwa hiyo wamenituma kazi, nitaenda kuwafanyia kazi yao. Kwa hiyo wajiandae, yani kazi yao ipo fresh, tuseme tushamaliza pale, naenda kuwathibitishia kwamba mtu anaenda kulala mapema.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ngoi au unaweza kuniita Pablo. Tulikuwa kambini kumwandaa James Kibazange kwa ajili ya mechi yake chini ya Medizini kocha Maneno kwa kushirikiana na Endless Gym tumefanya kazi kubwa sana. James yuko tayari, yuko tayari kwa vita. Ramapido ulishindwa kumpiga bwana mdogo akiwa bado yupo kijana kabisa. Sasa hivi amekuwa yupo mkubwa. Tarehe 15 itaongea Payback Night.
Anaitwa Michael Robert. First of all, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo. Tunashukuru sana Clouds Ndondo Champion Kitaa kwa kuweka mechi hii. Kwanza lazima mjue tunaenda na kauli mbiu moja, Kamanda never wrong. Siku zote kama ulipigwa wakati wa mwanzo, wakati wa pili hata ujishauri kiasi gani huwezi kujua, kutokana na James Kibazange ni bondia mwenye skills toka udogoni, anacheza ngumi mpaka hapa alipofikia. Tuna imani naye, kama unavyoona mtaa mzima, Mabibo nzima iko hapa kumsupport huyu. Huyo Ramadhani Pido kwanza eji imeenda, eji go, aweza akampiga huyu bwana mdogo, damu inachemka. Kijana mwenye ana uchungu wa mafanikio. Kuna watu kibao wanatamba, majina sio hao, wameokotwa, ila Clouds wamemuona dogo janja, wameamua kuja kumpa sapoti tarehe 15 mwezi wa 7. Watu wasogee Kinesi, watu wa Mabibo, watu wa Tanzania nzima waje waangalie ngumi nzuri. Bondia yuko vizuri kwenye kila kitu, footwork iko vizuri, masuala ya bobbing yuko vizuri. Waje waangalie ngumi za Ulaya, ngumi ambazo zinacheza na kina Crawford. Ni mabondia wachache sana Tanzania wenye kipaji kuliko chao. Watu hawakurupuki, watu wacheza ngumi zinaonekana. Hata mtoto mdogo akija akiangalia anamwambia babake, baba, yule jamaa anajua ngumi. Ngumi ninazoziona zile pale nazionaga kwa kina Gervonta Davis, ndo atakuja kuonyesha dogi la kivita James Kibazange, majina mengi tishio. Oya, huyo bwana kajichanganya, kaingia chuo cha wanajeshi afu yeye raia. Kaambiwa ataje force number, akashindwa kujua force number ni nini, anashangaa shangaa, watu wamepita naye. Oya, huyo tunamficha hiyo siku.
Kwa jina naitwa Mama Samlati aka dada wa Iyali wa Kibazange. Namwombea dua tarehe 15 ya mwezi wa 7, inshallah kama tupata ushindi Mungu atusaidie. Maana kuna ushindi mwingine kwa kishirikina. Sasa kama ushirikina watakuwa nao watajua wenyewe. Sasa namuomba Mungu tarehe 15 mtu analala KO. Yote dua tu. Kama umejipanga, sisi tumejipanga. Kwa hiyo na tarehe 15 siku ikifika tutaona nani mshindi.
Kwa majina anaitwa Tatu Papa au Mama Mjumbe, jina ambalo watoto wote wamelizoea. Kibazange dogi, njoo mwanangu. Huyu anaitwa nani? Tido.
Pido.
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 Huyo Pido ajiandae.
Ana jina la kike alafu.
Ajiandae kweli kweli.
Kwa sababu Kibazange wanavyosema kwamba alikimbia sijui anajificha, Kibazange hajajificha. Kibazange tulikuwa tunampika jamani. Kwa hiyo Kibazange sasa hivi ameiva. Kwa hiyo Tido huyo ajiandae. Hamalizi, hafiki popote.
Jina lenyewe
Mikakati yetu iko mizuri sana, tumejiandaa kupiga sio kuua. Tunataka tumpe fundisho ili wengine wajipange nao. Ili wakiona Kibazange huyu Kido Pido, huyu Pido kilichomkuta Kinesi hapo, na wengine nao wajiandae, kitawakuta kikubwa zaidi ya hiki kitakachotokea.
Pido, wewe matobo.
Kwa jina naitwa Mama Shu aka Mama Mpika Chips maarufu. Umeona? Tukimmaliza huyo tuna shida na huyo dada Alimangwandu. Alimangwandu huyo. Maana alikuwa anajisifu sifu sana. Tulikosea kumpa mimba kipindi kile, ila sasa hivi tukimtaka na watatu baba mwambie ajiandae, tuna ugwando naye huyo.
Mapacha
Huyo Alimangwandu huyo. Subiri. Huyo Alimangwandu huyo tunausaka huyo. Huyu tu ametupotezea muda. Tulikuwa tunamtaka huyo Alimangwandu huyo.
Naitwa Robinson Msimbe, kaka yake James Kibazange hapa. Tarehe 15 mwezi wa 7 huyu bondia nani Ramadhani Pido tulimpiga, nakumbuka ilikuwa mwaka juzi au mwaka jana, tulimpiga kwa ushindi wa nani wa majaji. Lakini raundi hii naamini kwa mazoezi ambayo alitrainiwa Dogi, naamini raundi ya 6 afikishi. Lazima tuondoke na ushindi mapema, turudi katika kufurahi. Ninachoamini kwa mchezo wa Ramadhani Pido na mchezo wa Kibazange ni tofauti. Hii Mexican style, kwa hiyo yule anacheza mchezo wa kutembea. Naamini kwa jinsi information ambayo alikuwa nayo Dogi na kambi alokaa amalizi.
Bwana naitwa Mansuri aka naitwa Achuri. Bwana yote mia bwana, nilisahau kitu kimoja tu. Tukimaliza na huyu Pido huyu, tunamuomba kiongozi Semunyu, tunamuomba sana. Tunamtaka Alingwandu. Dukuduku letu sisi Alingwandu. Hiyo ndo dabi yetu kati ya Mabibo na Manzese, bado haijamalizika hii dabi. Tunamtaka Alingwandu. Tukimaliza na Alingwandu, tunamtaka ndugu yetu Wavina hapo, sio mbali. Huyo huyo Ndonga huyo huyo anajiita Ndonga, sio kichwa kibovu, sio kichwa kikubwa, si tunamtaka. Jumamosi mapema tu blaza. Yaani raundi ya pili tu, sijui pili tu blaza imeisha. Ramadhani Pido, wewe babu acha ngumi. Acha ngumi blaza. Acha ngumi blaza. Mwanzo umepigwa bado unataka tena. Huyo huyo kijana akakupiga bado unamtaka tena. Basi subiri kipigo.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umemsikia James Kibazange pamoja na familia yake kutokea huku Mabibo, anakuambia hivi, msimu huu shoka moja mbuyu chini. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi tukutane tarehe 15 pale Kinesi jijini Dar es Salaam, Dulla Mbabe vs Eric Katompa. Tunasema sio kinyongo, payback night.